Akija juu anamwambia aje, utanigawia siku na yule mwanamke ambaye hauna ndoa naye. Unaona mtu amejikausha pale, amua bwana, fanya unalolitaka, mimi simuachi. Yakitokea hayo, Mtume anasema kaeni hange. Na utapowaona leo, tizama kina mama wengi wanavyotembea uchi barabarani, tena wanayafanya hayo amdan, kusudi kabisa. Na nyinyi Wafaransa mnasema quand les femmes s'exposent les hommes explosent. Hiyo ni haki. Wakina mama wakijifunua tu wanaume wataanguka tu, hakuna ujanja. Kwa hivyo yakishatokea hayo, matokeo yake ndugu zangu, ndiye Mtume anasema yatatokea maradhi, yataibuka maradhi mapya ambayo huko mwanzo waliopita kabla yenu hawakupata kuyaona hayo. Aliyatabiri nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama karne ya 7. Leo ndugu zangu Waislamu tunayashuhudia kwa macho. Miongoni mwa hayo maradhi ya kuambukiza yameibuka, ikiwemo maradhi haya ambayo yanaukabili ulimwengu leo, maradhi ya corona virus, ndugu zangu Waislamu, ambaye ameutikisa ulimwengu, ambaye anakamatwa mtu kidogo tutayamaki, baada ya siku chache unasikia mtu ameondoka. Watukufu Waislamu, katika hadithi ya pili kuonyesha sababu ya haya majanga kutokea, amepokea mama wa waaminifu Zainabu bintu Jahshin radhiyallahu anha, anasemaje? Qalat, Bibi Zainabu anasema dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama dhata yaumin fazia, kwamba siku moja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliingia nyumbani kwangu hali ya kuwa ni mwenye kufadhaika, ni mwenye kubabaika. Mtume wa Allah, mtume kafadhaika, mfadhaiko sio kwa kawaida. Ya wa huwa yaqulu, huku akisema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Mtume anasema hilo neno, kisha akasema wailul lilarabi min sharri qad iqtarab, ole wao Waarabu kwa fitna na shari kubwa ambazo zimewakabili, ambazo zinataka kuwakumba. Mtume akatumia neno Waarabu ambao walikuwa mbele yake, lakini anawaambia umma mzima, ole ole wao kwa shari ambazo zinawasogelea, shari ambazo haziko mbali tena. Akawaambia ya Ajuja na Maajuja wamefungua kiasi hiki, akaashiria kwa vidole vyake Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Subhanallah. Bibi Zainabu binti Jahshin radhiyallahu anha, mama waaminifu, akashtuka mshtuko usiokuwa kawaida. Anasema fakultu, nikamsogelea Mtume nikasema, ewe mjumbe wa Allah, ya Rasulallah, anahliku wa fina salihun, je, hivi kweli tutaangamia na miongoni mwetu tuko na watu wema? Sikiliza mama, ndugu zangu Waislamu, anatazama nafasi ya njia ya kupita. Ya Rasulallah, hiyo adhabu itapita wapi? Wafina Abu Bakr, wafina Umar, wafina Uthman, wafina Abu Ubaida, wafina almubasharuna biljanna. Itapita wapi ya Rasulallah? Tuko na wakina Abu Bakr, tuko na wakina Umar, tuko na wakina Uthman, tuko na wakina Ali, tuko na watu ambao walibashiriwa pepo. Adhabu itapita wapi mpaka itufikie? Mama anaweka mbele waja wema ambao Allah akiwatazama basi huruma wake unateremka. Na sisi ndugu zangu tuweke mbele kina nani? Bali tunaweza tukajiuliza, wakaifa nanju, tutanusurikaje sisi wakati wetu? Wafina almushrikuna, na hali ya kuwa tuko na washirikina. Wafina zuna, wazinifu wamejaa, walevi wamejaa, matariku swala wamejaa. Tutanusurikaje ndugu zangu? Nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akalitoa jawabu kumjibu mkewe Bibi Zainab aliposema tutaangamiaje ya Rasulullah na tuko na watu wema? Mtume akasema naam, idha kathura alkhabath, ndiyo tutaangamia ikiwa alkhabath itazagaa, ambayo ni ufisadi wa zinaa, au ile ya kuoana mwanaume kwa mwanaume, au mwanaume kwa mwanamke, au mwanaume kumuingilia mwanamke nyuma. Haya yote yanaingia katika hilo neno, ndugu zangu Waislamu, na yote haya yameshatokea, bali Yanapigiwa debe duniani, watu wanayashangilia, na baadhi ya nchi ziko tayari zinatoa budget za hali ya juu kwa ajili eti ya kutetea haki za watu, na nchi ambazo hazikubaliani na hayo zinataka kuchukuliwa na vikwazo. Nabii akatahadharisha kwamba yakitokea hayo basi subirini majanga ambayo yatakayotokea. Hiyo ni nukta yetu ya mwanzo ndugu zangu, nukta ya mwanzo ya kuonyesha sababu za haya majanga kutokea. Watu wanakuwa wameruka mipaka ya amri za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo yanapokuja hayo majanga yanakuja kumzindua na kumtanabaisha mwanadamu kwamba nenda polepole, rudi kwenye njia ya usawa. Nukta ya pili, watukufu wa Islam, katika magonjwa, dalili za kuonyesha utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa kwanza wa kuonyesha utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ambayo tumeitoa ya mwanzo, namna mtume karne ya 7 ametabiri. Leo tuko karne ya 14, tunaishi hali aliyoisema aliyoitabiri mbora wa viumbe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa pili ndugu zangu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, siku moja ametoka Madina anaelekea katika mji wa Sham. Njiani ndugu zangu, hajafika Sham, ikamjia habari ya kwamba gonjwa la taun limeuvamia mji wa Sham. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Abdullah ibn Abbas, niitie maswahaba muhajiruna, niitie nao, niitie muhajirina, maswahaba waliyehama kutoka Maka kuelekea Madina. Abdullah ibn Abbas akawaita. Walipofika mbele ya Umar akawawekea ajenda mbele ya kwenye meza, akamwambia jamani, habari imetujia kwamba kuna maradhi ya kuambukiza, maradhi mazito ya taun yametokea huko. Sasa mnasemaje, twende au turudi nyuma? La ilaha illa Allah. Watu wakajigawa kundi mbili. Kundi la kwanza wakasema, ya Amira al-Mu'minin, twende tutawakal kwa Allah. Kundi la pili wakasema, hapana, tusijitupi katika matatizo, turudi ya Amira al-Mu'minin. Omar akamwambia, haya, mmeshatofautiana, bi maana hamjanipa msimamo sawa sawa. Haya, akamwambia Ibn Abbas, nitie al-Ansar, maswahaba wa Madina. Kundi wakaingia maswahaba wa Madina. Umar ibn al-Khattab akawekea suala lile lile mezani, na wao wakenda mwenendo ule ule muhajiruna, wakajigawa kundi mbili. Baadhi wakasema tuendelee, wengine wakasema turudi. Umar akamwambia Ibn Abbas, nitie wazee wa Kikuraishi. La ilaha illa Allah, hali nzito. Wakaingia wazee wa Kikuraishi, wakashauriana na Umar. Wazee wakamwambia turudi nyuma, turudi nyuma ewe Umar, turudi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an akawa amefurahia rai hiyo, na akawaambia waliokuwa pamoja naye, ya Allah, tunarudi nyuma. Kabla hawajaondoka ndugu zangu, akajitokeza komando katika makomando ya Kiislamu, sahaba mtukufu anaitwa Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu, akamsogelea kiongozi wa waaminifu akamwambia, afiraran min qadarillah, ewe amiri mu'minin, unakimbia makadara ya Allah, twende bwana, hata kurudi nyuma. Umar akashtuka akamwambia, lau ghairuka qalaha, haya maneno yangesema basi hata na mtu mwingine, hapana, wewe Abu Ubaida. Naam, nafiru min qadari llahi ila qadari llah. Akamwambia ni kweli sisi tunakimbia makadara ya Allah na tunakimbilia kwenye makadara ya Allah. Hakuna kwenye tumetoka, lakini huku ni makadara ya Allah na huku tunakimbilia ni makadara ya Allah. Alichopanga kutokea huku kitatokea na alichopanga kutokea huku kitatokea. Tumeamua kurudi nyuma. Walifukua katika hiyo hali kidogo ya sintofahamu, akajitokeza sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Sahaba huyo ndugu zangu, alipopata hiyo habari akamsogelea Umar akamwambia, inna indi min hadha ilma, ya amira almu'minin, tulia, kama ni hiyo habari ya kutokea majanga, nina ujuzi niliupokea kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Watu wote wakakaa kimya, ndugu zangu, wasikilize ni maneno gani aliyoyatamka Mtume yanapotokea majanga kama vile haya. Sikiliza, akamwambia Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika nilimsikia mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake akisema, idha sami'tum bihi biardhin, kwamba mkisikia kuna majanga yametokea kunako ardhi yoyote ile, fala taqdamu alaihi, msendi huko. Wa idha waqa biardhin wa antum biha, na akitokea majanga kama vile hayo katika ardhi ambayo nyinyi mnapatikana, katika nchi ambayo nyinyi mnaishi ndani yake, fala takhruju firaran minhu, msitoki kukimbia hayo maradhi, bakieni. Alamatu nubuwa, dalili za ukweli, dalili za uwazi zinaonyesha utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaida hii ndugu zangu ndio inatumiwa leo. Hadithi ni muttafaqun alaihi, inatumiwa dunia nzima. Umar alifurahi kusikia maneno, akapale pale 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 Umar fahamidallah taala, akamshukuru Allah, wansarafa, kawaambia watu ya Allah, tunarudi nyuma. Na ndio kaida inatumika leo. Nchi zote zimefunga mipaka. Jamani, waliokuwa huko bakieni, na waliokuwa nje huko kwenye pako majanga msendi. Haya maneno waliyatoa wapi? Hii siri walitoa wapi kama si kwa mwingine Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa hivyo watukufu Islam, hizo ni dalili mbili tu nimependa nikupeni za kuonyesha utume wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Nukta ya tatu ndugu zangu tutakayozungumzia leo, tutaongelea katika kauli ya Allah, anasema wa khuliqa al-insanu dhaifa. La ilaha illa Allah. Asili ya maumbile ya binadamu ni kiumbe dhaifu, na udhaifu wake ndugu zangu ni minal umuri au minal ashiyai allati la tanfaku anhu, ni katika mambo ambayo binadamu hawezi kuachana nayo. Kama alivyozaliwa toka ndani ya tumbo la mama yake ni dhaifu, ana macho hayaoni, masikio hayasikii, miguu haitembei, mikono haishiki, moyo haujitambui. Binadamu udhaifu wake atakwenda nao mpaka siku atatulia nafasi moja, nafsi imehama, anyoke, aoshwe, avikwe sanda, asaliwe, apelekwe kaburini bila hoja wala nini. Wa khuliqa al-insanu dhaifa. Ujumbe mzito ambao janga hili ndugu zangu limetufikishia. Al-insan, mtazame leo mwanadamu alladhi dhanna annahu malaka dunia, ambaye alikuwa anajigamba leo kwamba dunia ameidhibiti, dunia ameishika sawa.